Watu wa Mungu, kwa mara nyingine tena unanitazama au kunisikiliza popote ulipo, nataka nielezee kwa uchache kuhusiana na Injili. Injili sio kurukaruka. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwenye maisha ya mwanadamu. Injili ni kitu kinachomtoa mtu kwenye shida na kumleta kwenye uheri wa maisha, au ni kitu kinachomtoa mtu kwenye mateso na kumleta kwenye raha. Injili ni kumbadili mtu kutoka kwenye dhambi au kumbadili mtu kutoka kwenye tabu fulani, aidha amekwama kwenye jambo fulani na kumleta kwenye maisha yenye unafuu au yenye uheri. Hiyo ndio kazi ya Injili. Tunapoongelea Injili, tunaongelea kitu ambacho kiligharimu maisha ya baba zetu wa imani. Injili kama Injili ni lazima ikuingize hasara katika mambo mengi. Mimi hapo naponiona, Injili imenifanya niache kazi za malori. Injili imenifanya niache zile kazi. Si kwamba kazi ni mbaya au kazi ina maslahi, kazi na maslahi, ila Injili kulingana na utaratibu wa ile kazi ya malori ina uwezo wa kufanya mtu akatenda dhambi kirahisi. Kwa Injili ilinifanya mimi nisimame zile kazi ambazo zilikuwa zinaonekana ni kama kazi zenye faida, lakini mwisho wa siku zilifanya kuwa ni mtu ambaye naishi na mateso mengi pamoja na kuwa na fedha. Lakini leo hii nakuletea Injili sio ya kurukaruka au ya kuongea kwa namna zile ambazo zimezoeleka za kiinjilisti. Injili ni kumtoa mtu kwenye shida au kwenye mateso. Mtu wa Mungu, mimi nimesaidika sana na nimenufaika sana kupitia Injili ya Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambayo imenifanya hata uwezo wangu wa kuishi umebadilika kabisa. Imefanya hata akili yangu iwaze vitu vya tofauti kabisa. Hiyo ndio Injili ninayoiongelea, hiyo nibadili mimi kutoka kwenye maisha ya dhambi, kwenye maisha ya kunyanyasa familia, kwenye maisha ya kutesa ndugu zangu, kuwavizia katika mazingira mengi hatari, na pia kuwa hivi unavyoniona. Kwa hiyo ndio Injili ninayoiongelea. Sasa kitendo cha kuihubiri hiyo Injili, mtumishi wa Mungu akitaka kutoa kwenye mateso au kwenye shida, mimi naamini wewe ukamwangalia vizuri mchungaji anapokuambia acha dhambi, acha wizi, acha ulevi, anakukemea mbele za watoto, mbele za watu. Mimi naamini Injili kama hiyo ni lazima, ni lazima, hata kama itakuumiza, ila ni lazima itakutoa mahali na kupeleka mahali. Hiyo Injili ndiyo iliyowagharimu baba zetu wa imani. Yesu katika kuhubiri kwake kote Injili ilifanya afe, na alikufa, alisulubika, alitabika. Injili baba zetu wa mitume kumtoa mtu kwenye mateso sio kazi ndogo. Baba zetu wa mitume iliwagharimu, iliwafanya maisha yao yakawa ya kuhangaika, yakawa ya kuwindwa mpaka wakachinjwa. Kwa hiyo ndio Injili naiongelea. Siongelee Injili ya kuhubiri, kushangiliwa, unarukaruka, watu wanarukaruka, watu wanakusifia. Hiyo ni Injili iliyoletwa na watu wa magharibi. Lakini Injili ya kweli ni ya kumtoa mtu kwenye mateso, kwenye shida. Aidha kuna mtu ameminya, amemkandamiza. Hiyo ndio Injili ninayoiongelea. Sasa huyo mtu aliyemkandamiza yule mtu hawezi akakufurahia unapotoa mradi wake aliyokandamiza, aliyouminya. Sasa Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, lakini ni uwezo ambao baba zetu wa imani uliwagharimu. Nitasoma katika Mathayo 27 nitaanzia mstari wa 21. Basi liwali akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Wakasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Wakasema wote asulubiwe. Kwa Yesu alisulubiwa kwa sababu ya kutetea maisha ya watu. Wale watu waliokuwa wanawatetea ndio waliomfanya huyu Yesu akasulubika. Kwa hiyo injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu, lakini kwa wewe unahubiri hiyo injili ni lazima upitie mateso na tabu na kazia na masimango mengi na changamoto kadha wa kadha. Popote unaponisikia, nilikuwa najaribu kuelezea